Michezo hiyo. Hiyo michezo hiyo. Kaa chini binti yangu. Kaa chini. Hivyo vitu vimeibiwa. Wanajifanya wanayajua ya huku na mimi nayajua ya huku. Nitamalizana nao. Msijali. Aliyeiba ameingia cha kike. Atajuta.
Kumbe hata kwa mganga wanaiba kumbe.
Usijali. Usijali.
Kete ya moto hiyo. Kete ya moto. Kete ya moto hiyo. Ashura kijumbe kombea boy. Ashura kijumbe kombea boy.
Yaani bahati yako. Maana hapa nilikuwa naenda kwa Mama Sharifa, ningeshatoka kuchukua mkana kuja kwako. Aha.
Haya niambie, saa 10 imefika.
Haki ya Mungu, masikini akipata.
Usipende zalau kuzalau watu. Yaani pale ulivyokuja nimekutoa 50,000. Mchezo wa kila mwezi 50,000. Nikakwambia saa 10 nakuletea, ukaleta tantalila ko. Mimi sasa siongei na mdomo, naongea na vitendo.
Mama Kibibo wewe.
Mimi wewe.
Wa kucheza huo mchezo shilingi 50,000 nani? Mama Kibibo na mjionie? No, sijapata kuona. Niulize nini bibi wewe? Nacheza mchezo kila siku shilingi 10,000 10,000 kupokea milioni 1. Uongo bibi. Haya, nipe hiyo hela kama hizo shida zako.
Sasa nakupa hela siku hizi. Na huo ni mwendelezo. Huu ni mwanzo tu.
Mwamba kibibo usiombe ukutane naye, wachembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana sikila
Wabishosti, mbona kama hivyo sasa? Wewe vipi wewe? Wewe una maana uone watu hapa au? Nakuuliza uone watu?
Sijakuona kaka.
Wewe kuniona kama mimi nakojoa?
Sijakuona.
Sawa, kuniona hujaniona, hujasikia tele churr. Au madharau.
Sijasikia kakaangu, naomba nisamehe.
Au sio? Haya, kuniona ushaniona. Sawa, umeniona, umenizalilisha, umefurahi. Hebu lete simu. Lete simu. Umenipiga picha sio?
Sijakupiga.
Nakuuliza umenipiga picha huko?
Sijakupiga picha.
Toa password. Toa password. Wewe umenipiga picha. Mimi najua nyinyi mna faili yenu ya kuficha, nyinyi mnaficha mtu asione picha yake.
Sijakupiga kakaangu.
Wewe hujafunzwa adabu kwenu? Hujafunzwa adabu kwenu? Oh, nikile angalia ile panga langu hiyo nasikia unanukia damu hujafunzwa. Oh, sijamkata mtu muda mrefu. Lete begi. Lete begi, achia begi wewe. Mbona unalia? Mimi nimekuonea au?
Lete wewe usinipandishe mashetani yangu saa hizi mimi.
Upunguze kuchamba.
Mimi kuchamba haki yangu mimi eh? Wakati wewe ulipofika zamu yako ulikuja kunigonga geti yangu hapa asubuhi asubuhi mpaka mume wangu anauliza kitu gani unadaiwa na mimi marejesho unadaiwa kitu gani? Unaweza bukubuku tu. Ulinieleza mimi wewe.
Ndio upunguze kuchamba.
Sasa na mimi ndo ninakuuliza.
Mimi naongea na
Ukajitia mapana 60 ya dola utafikiri la habari linatoka saa hizi na nini Somaliland. Sikiliza bibi wewe. Usinitishe kwa 5,000 yako ya siku 5 hii. Umeelewa? Tena mwezi siku 5 ina maana leo ama una siku zako 4.
Sasa unataka nikuleteza ya siku 10 au 5 5?
Thubutu. Halo! Nakwambiaje Mama Kibibo? Ukitoa wewe hela siku 5 5 au 10 10. Nakwambiaje mimi natembea na Kibibo kuanzia hapa mpaka barabarani kule. Nipo hapa.
Ngoja tuone.
Una bwana hizo mimi nakwambia. Maneno tu hayo nipishe mimi kama mkaa. Maana mzee wangu kinyumba chenyewe kile ukanitisha mimi wewe. Wako nitisha mimi huwezi.
Nimekuonea na kuuliza.
Sijalia.
Eh? Siku nyingine wewe una adabu afu wewe unauliza. Wewe ungekuwa wewe ungekubali. Na kuuliza ungekubali. Oya. Hivi nimechukua nimejilipa, ujue mimi sio mwizi, sijakuibia. Mimi sikuonei kitu ninachokifanya hapa sahihi. Kwa sababu hapa ukienda mahakamani dadangu, ujue mimi nikwambie ukweli, mimi nakuonea huruma. Dadangu ukienda mahakamani utoki. Kwa sababu utakuwa una kesi ya udhalilishaji, afu umemdhalilisha hatima ujue. Sio, umenielewa? Unalia nimekuonea. Unalia nimekuonea. Sasa sikiliza, hapa kazi moja. Umenielewa? Unacheza muziki. Sasa sijakuonea. Au nikupeleke mahakamani ukafungwe? Ah, twende mahakamani ukafungwe. Hapa unacheza muziki. Ah, cheza afu unageukia huku. Cheza. Oh, cheza wewe.
Usiniangalie, cheza, geukia huko. Cheza mziki wewe.
Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtaani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana. Bibi anaitwa bwana na bwana anavasha.
Karibu.
Na saizi
Salama za nyumbani.
salama, shikamoo.
Marahaba.
BFF ameniambia unipe funguo nikute chumbani kwake.
Ndo nani?
Zai.
Wewe ndo binti unayekujaga huku unalala.
Shoga, haya maji bado ningekuogesha kabla hujafika. Karibu.
Asante udugu.
Vipi tena?
Shoga yangu yalonikuta.
Yapi?
Shoga yangu nimetoka kukabwa hapo.
Ha! Mchana huu shoga yangu.
Shoga yangu nimebebewa simu, ile simu ya mkopo nilokopa. Udugu wangu nimebebewa simu kubwa, simu ndogo na ile pochi nilokopa juzi kwa Mungu.
Mama yangu. Wewe jamani, na ilipo chini nilipokuwa naipenda shoga yangu.
Ashura nimechoka.
Na shoga yangu umekapoaje? Ujanja wote huo shoga yangu mchana kwa upo na kwenda kuibiwa.
Mwali panga hili kichwani.
Wewe unafanyaje? Unatoa shoga yangu.
Udugu nimechoka.
Sasa yote tisa. Ili kutumia video shoga yangu.
Sasa nisikilize. Zai ni mtoto wa kike kama wewe. Umenielewa eh? Ninachokuomba kuanzia sasa usije hapa tena, usikanyage kabisa. Tafuta wanaume wengi. Tafuta wanaume. Zai ni mwanamke kama wewe na nimemcheza ngoma na nimeweka mtama siku hizi. Sasa ninachokuomba unapotoka hapa, unapotoa yenyewe, usikanyage tena. Twenda. Eti niachie. Kwa sasa hivi hawana hata akili, hata adabu hawana.
Oya vipi Ndashi? Bwana sielewi.
Salama. Uelewi nini?
Kuhusu mazingira ya getoni kwangu pale mtu macho langu aje kuchukua funguo nikute magetoni.
Chula. Chula ndo nani?
Bwana sichelewa ni demu wangu nilimtuma aje kuchukua funguo nikute magetoni.
Wewe una demu. Kwa hiyo wewe mwanaume.
Yaani hapa binko namaanisha nilimtuma demu wangu aje kuchukua funguo kwako. Si nikuachie funguo eh. Ni demu wangu nikuja aje kuchukua funguo hadi nikute magetoni. Kwa hapa muuni kwa ndo narudi hapa.
Zai.
Da.
Wewe ni mtoto wa kike. Nimekuzaa mwenyewe na jinsia yako ni ya kike. Haya, huo dume unaojipachika wa wapi?
Ah. Kwa Bindashi kabisa yani umebunda kabisa. Ile katafute chumba. Oh, asikia Bindashi. Sema nini? Tula. Akili zangu nazijua ni fyatu. Mnajichenga afu usimuona yule demu namgharamikia kila kitu. Yaani kila kitu nakufa mali, yani nakufa mali kiuni yani. Mnaelewa si bibi mkubwa, mimi na zangu hivi nikirudi tusishikane mwilini. Hiyo bye oda bi mkubwa.
Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana.
Fresh.
Mtaani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana. Bibi anaitwa bwana na bwana.
Video
Ai! Nashangaa naona kimya. Kumbe pacho umeibiwa.
tena.
Cheke mie kishangingi.
Sasa uniambie udugu tucheke wote.
Shoga nilikuwa nimekutumia video ya connection mimi we.
Connection.
Unabwata tena.
Connection ya nani? Yaani hawa mastaa.
Mastaa anatoka wapi shoga yangu? Star mama Kikoi sasa hivi anatamba shoga yangu.
Wewe.
Unajua nani alofumaniwa naye katika mambo ya connection? Nani ile connection yake? Na yule mbanasi shoga yangu.
Yule sina nyama.
Na isika naumwa, na pressure, sheri kalitaki sio iliko.
Nipe
Shoga nilizumu. Nilizumu. Maana sasa hivi hata ukitaka ustata wewe mwenyewe shoga yangu unachukua simu yako pale unajirekodi shoga yangu ukitupia tu katika grupu letu la bukubuku. Wewe star.
Imekuwaje?
Iwaje imekuwa kumwagilia? Dada aibu. Unajua aibu? Yaani tena aibu hii kubwa. Bibi wewe nikakutana naye dada. Na mimi unanijua mimi silasagi damu.
Kama kaida yako.
Maana damu yangu siitakaji igande gani, nataka muda wote wewe nachangamka changamka.
Nakujua udugu wangu eh.
Dada mnamwambia ongera na pole. Sasa unamjua na yeye alivyokuwa mfupi yule.
Ehe.
Nini? Ya nini? Nikamwambia acha kulinga yangu.
Alijifanya
Nikamwambia shoga yangu acha uongo.
ehe.
Bibi aibu, connection yako nimeiona. Ipi? Ipi? Nikamwambia namba ile kwa mchezo mkumbuko sio yako. Alafu hiyo namba mwisho 28 si yake.
Yake.
Sasa nikamwambia shoga yangu nimekuona. Aibu bibi wewe. Nakwambia kainama chini kama vile anaandika baba kasema.
Ashura usiniambie.
Na hapa nakwambia mlango unajua mume wangu anataka kitu gani?
Shoga, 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 shoga. Udugu simu nimeibiwa. Lakini hapo shoga yangu yani nishasahau kabisa kama nimeibiwa simu.
Jamani, machungu yote yamekata.
Friji langu, friji langu.
Lina gani?
Shoga yangu hili silali nalo. Hivi hivi likiwa la moto. Kwa mama Mashaka.
Ai, mama Shaka imemfikia.
Naye sio kesi, sio kesi.
Ai, unajua? Mama Shaka kanipigia mara tatu. Ananiuliza mama Kikoi, namwambia mama Kikoi.
Shoga yangu.
Mama Kikoi, mama Kikoi shoga yangu.
Basi sio kesi. Nampelekea mama Pili mke wa Kiga. Wewe. Udugu, udugu.
Mama kweli mama Pili yule ana kiswaswadu. Habari hakijamfikia, najua.
Yule jana. Yule alikuwa anajua mama Shaka habari ya
Anasema tu pole shoga yangu.
mama udugu wangu nampelekea hivi.
Mzima. Wewe usipunguze, usipunguze. Na ukitaka wewe nyoka zaidi.
Udugu naongeza.
Ukitaka wewe nyoka zaidi, nifuate.
Wote.
Na kazi za shoga msemo kwa Suzanne Muli.
Udugu acha mimi niende.
Wewe nenda tu shoga yangu.
Shoga yangu yaani nizipe hizi habari zikiwa hazijatapaka mtaa.
Hamna shida, mambo mazito haya nyie jamani.
Udugu wangu bye.
Mama Kikoi mbona kachafua ali? Shoga yangu. Mama Kikoi kachafua alioa jamani nyinyi mtaa huu. Na hapa nataka nikamhadisie nani?
Maisha kwetu sote miguu ya kuku, mixa mlenda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinua paja mjomba atakupiga juju.
Kaka. Kaka nimekuita pamoja na wapwa zako hapa kwa pamoja. Kuna baraka imekuja nyumbani kwetu.
Baraka hiyo, yaani barua ya posa. Mungu anaumba bwana, sijui nani mwenye nyota zake mjini.
Ndio hivyo, fungua tuone kaka.
Oh, kete ya moto hiyo.
Oa bi mkubwa, fanya chapu basi.
Oh.
Afu mtoto mwambie awe na adabu. Sawa, mimi sio mwanamke. Sawa, japokuwa mjomba ni mama, sio kila muda aniita bi mkubwa, bi mkubwa. Mimi mwanaume.
Na yeye asichokipenda usirudie kila wakati kumwambia hivyo, hataki.
Tuheshimiane. Wewe dada, kumbe wanawekaga na hela humo.
Wewe sawa, barua hiyo. Masuala ya hela, wewe unajua matumizi ya hela wewe.
Mwamba kibibo usiombe ukutane naye, wachembe kidevu na panga la smoka, mambo nayofanya utadhani yanalana, sikia makini wala hamna diswala.
Nasoma. Nasoma. Si barua. Unasoma dada. Mimi nikwambia watu wanatafuta jela kwa nguvu. Tarehe 25 mwezi wa 5, leo siku ya Jumatano, mwaka 2025. Na hapa tuko watu tano. Tano. Amejua kulenga huyu.
Ndio kaka.
Kichwa cha habari hapo juu, barua inasema hivi: nimekuja kupeleka posa. Wewe hapo mwenyewe, nimekuja kupeleka posa. We usikilize basi.
Msikilizeni mjomba wenu anasoma barua.
Usikilize baba. Usikilize, uko busy na radio yako. Nimekuja kupeleka posa kwa Zai. Huyu anakuja kuoa, anakuja kuolewa.
Bright Killer on the beat.
Hivi maisha ni bao la kete ama drafti, nikitafakari majibu sipati, riziki mafungu saba mimi sina bahati, na ifosi kingi na kete haitaki. Maisha kwetu swati miguu ya kuku, mixa mlenda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinua paja mjomba atakupiga juju. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana. Bibi anaitwa bwana na bwana anavaa shanga. Mwamba kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ashura kijumbe kombe poi, Ashura kijumbe kombe poi, kazitangaza habari za mama Kikoi, kaitaka episodi kwa mkaka Laimlali, kashegwa miuno bila hata kujali, wakarekodi sizoni kumshinda Batazari. Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani, kwa mama Kibibo kete ya moto, mama na dogo dogo laki anadanga, tomboy anasaga, Kibibo anakaba, mjomba minabwada kushindia changa, laki ameachwa, Patriki amebwaga. Mwamba Kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini